Karibu tena katika kipindi hiki cha Douglas Ministry Channel. Karibu sehemu ya jamii hii ya familia. Katika channel hii zaidi nitakuwa naongelea maneno ya Mungu, na katika maneno haya ya Mungu yana lengo la kukujenga wewe au la kutujenga sote, ili tunavyoendelea kutembea na Mungu katika maisha ya haya ya Kikristo au ya kiroho, tuendelee basi kuishi kwa mafanikio. Katika ile awamu ya kwanza niliongelea kwamba hili nalo litakusaidia kwa ajili ya kujibiwa maombi yako, na tuliongelea kipengele cha umuhimu wa kutafuta andiko unapokuwa na hitaji lolote mbele za Mungu, kwamba lile andiko ndio ulitumie kulisimamia kwa ajili ya kupata majibu ya maombi yako. Mkikaa ndani yangu na neno langu likikaa ndani yenu, ombeni lolote nanyi mtapata. Kwa hiyo tuliongelea kwamba neno la Mungu linatakiwa likae ndani yetu. Kukaa maana yake kwa Kiingereza wanasema shall abide. Ku abide ni kitu kinakaa kwa namna ya kudumu. Inakaa kwa namna ya kudumu, kwa namna ya muda mrefu au kwa muda wote. Kwa hiyo neno lile likishakaa, na tukasema, je, unaliingizaje neno moyoni liwe sehemu ya maisha yako? Ni kwa njia ya kulisoma neno la Mungu, kulisikiliza, imani inaingia, unalitafakari lile neno kwa njia ya kuligawa vipande vipande na kujaribu kutafakari maana ya kila sehemu au kulirudia mpaka linafanyika sehemu ya maisha yako. Ndiposa unapoingia kwenye sala sasa, unasimama na ile ahadi kama vile ambavyo ungekuwa labda uko unajitetea mahakamani kwa kifungu cha sheria. Kwa hiyo unakuwa na andiko ambalo ndio unajadiliana na Mungu. Kwa mfano, ukisoma katika Isaya 43 mstari wa 26, neno la Mungu linasema unikumbushe. Mungu anasema unikumbushe na tuhojiane upate kupewa haki yako. Unaona, sio kwamba Mungu amesahau, la hasha. Mungu anataka ushirikiano wako wewe, kwamba amekupa ahadi kwenye neno lake kukuambia nikumbushe. Kwa lugha nyingine, anataka kuona kwamba kweli una nia ya jambo lile. Ndio maana hata utaona Bwana Yesu alikuwa akiwauliza watu, je, wataka kuona? Je, wataka kupona? Kwa sababu lazima ushirikiano wako ndio unasababisha lile neno litende kazi, kwa maana imani pasipo matendo, Biblia inasema imekufa nafsini mwake. Sasa Mungu anaposema unikumbushe, si kwamba amesahau, ila anataka kuona, je, unasimamia nini na umelishika na unaelewa kwamba anaenda kukutendea kitu. Kwa hiyo pale anasema unikumbushe na tuhojiane. Kiingereza inasema put me into remembrance and plead your case. Plead your case ni kama kujitetea, kama vile mahakamani, ili upewe haki yako au uonekane huna hatia au uonekane madai yako ni sahihi. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu, si hasa kisheria, lakini kwa sababu tunaye adui ambaye anapenda kuwayumbisha watu na kuwaambia Mungu hajakusikia, Mungu hakujali, au huna cha kusimamia, au atawafanyia wengine lakini sio wewe. Lakini sasa unapokuwa na ahadi ya Mungu, ile inakuwa kama kifungu chako ambacho unatumia, ni kama hati miliki, unaionyesha kama ushahidi kwamba Bwana, hii ndio hati miliki yangu halali, kwamba hii ardhi nilinunua au hili gari ni la kwangu. Na ndivyo unatakiwa sasa unapoenda mbele za Mungu, anasema unikumbushe. Si kwamba amesahau, la hasha. Ni kwamba anataka kuona, je, na wewe una nia na kile kitu? Je, unatambua ni yeye anaenda kukusaidia? Sasa hapo ni jambo la muhimu sana. Nataka kuongelea kama shuhuda mbili, ama ahadi mbili tatu tofauti ili zikusaidia katika maisha. Kwa mfano, una tatizo la hofu. Umepatwa na hofu. Labda umefiwa, una hofu itakuwaje maisha yangu, mustakabali wangu utakuwaje? Labda mume ameondoka, mustakabali wangu utakuwaje? Labda unakwenda kucheza kwenye mashindano makubwa sana, labda ya kitaifa au ya kimataifa, hofu inakupata kwamba je, nikishindwa, je, nitaweza?
Timu tunashindana nayo ni kubwa sana, au una changamoto za kulea watoto, pengine ameondoka mama mwenye nyumba, baba unajiuliza, hofu inakuingia. Kuna hofu za aina nyingi nyingi tu watu wanakuwa nazo. Kuna hofu za kuanguka, hofu za kushindwa, labda nikifanya biashara, hofu labda ya kifo. Kuna mwingine tu ana hofu labda nitakufa wakati wote. Kuna hofu mbalimbali ziko duniani, na hii zote unaweza ukasimamia, ukatafuta andiko Mungu akakupa. Na kuna wengine, kuna ugonjwa unaitwa nani, mtu wanaita fear attack, yani mtu anashambuliwa na hofu isiyo na sababu, hata anaogopa kutoka ndani, anataka kukaa ndani tu. Kwa hiyo sasa mtu kama huyu unaweza ukasimamia andiko la Timotheo wa pili mlango wa 1 mstari wa 7. Neno hili linasema hivi: maana Mungu hakutupa roho ya uoga. Unaona eh? Mungu hakutupa roho ya uoga. Neno hilo linasema, kwa maana linasema maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu. Unasikia eh? Bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Kiingereza chake inanipendeza, inasema and but a spirit, not a spirit of fear, but of power, of love and of a sound mind. Moyo wa kiasi kwa Kiingereza inasema sound mind, yani akili timamu. Kwa unaweza ukaona mpendwa, ukisimama na ahadi kama hiyo, hata kama kuna hofu, unasema Mungu nakushukuru katika hili jaribu lililo mbele yangu, labda naenda mahakamani, labda ninaenda kwenye mashindano. Mungu, hukunipa roho ya uoga, umenipa roho ya nguvu, tena ya upendo na ya moyo wa kiasi. Unajua Biblia mahali pengine inasema nini? Inasema penye upendo hakuna hofu. Unaona eh? Actually, kwa kweli kinyume cha hofu ni upendo, sio ujasiri. Unaweza kuwa jasiri lakini una hofu, unaonyesha kwa nje tu. Kinyume cha uoga, cha hofu ni upendo. Sasa Mungu anakujaza na nguvu zake za Roho Mtakatifu, alafu anakujaza na upendo wake, halafu anakupa na akili timamu katika lile jaribu, au moyo wa kiasi, au moyo unaoweza kujitawala. Unaona eh? Au nafsi inayoweza kujitawala. Kwa hiyo unasimamia hiyo hadithi katika hofu ile kwamba Bwana, nimepotelewa na mwenzi wangu huyu, lakini neno lako linasema katika Timotheo wa pili 1:7, hukunipa roho ya uoga, bali umenipa roho ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Kwa hiyo asante Mungu kwa kuwa najua utaendelea kunitia nguvu. Na utashangaa unapoendelea kusimamia hiyo ahadi, kila hofu ikija. Mtu mmoja alisema hofu ni kuyakubali maneno, kuyasikiza maneno ya shetani, na imani ni kusikiza neno la Mungu. Na mtu mwingine alisema kama hofu ikigonga hodi mlangoni, usiende we kufungua mlango, itume imani ikafungue mlango. Imani ikifungua mlango, hutaona mgeni yote aliyegonga, kwa sababu ile imani itafyonza ile hofu, itatoweka. Tuma nini? Nguvu za Mungu. Tuma upendo wa Mungu. Tuma kuwe na moyo wa kiasi, ile hofu itashindwa. Kwa hiyo ni moja ya ahadi unaweza ukasimama hata katika kuomba kwako ukasema, Mungu Baba, nakushukuru kwa sababu umenipa roho ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Sina sababu ya kuogopa. Na unajua pia hilo ni somo la wakati mwingine. Katika Biblia neno usiogope, wataalamu wa Biblia wachambuzi wanasema limeandikwa mara 365. Hii ina maana katika kila siku ya mwaka, maana mwaka una 365, kila siku ukiamka asubuhi kuna neno toka kwa Mungu linaloitwa usiogope. Usiogope mwanangu. Hofu nyingi watu ambazo wamekuwa nazo hata zikutokea. Ni adui anapenda kuleta hofu kwa sababu anajua kwenye hofu kuna kuchanganyikiwa, kuna kukosa hekima. Ndio maana hata nani anasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Na ukisikiza vizuri inasema kwenye bonde la nini? La uvuli wa nini? Wa mauti. Kwa hiyo si kuna mauti kweli, lakini kuna kivuli cha mauti. Na unajua kivuli hakiumi.
Kivuli si halisi. Kivuli cha mbwa mwitu hakiwezi kukuuma kama yuko ndani ya fence amefungiwa. Kwa unaweza kupita kwenye bonde la mauti na lile bonde la uvuli wa mauti, lakini bado ukiwa na imani na ukaondoa hofu ukapita ukiwa umefunikwa na nguvu za Mungu. Kwa hata unapopita ndugu yangu kwenye bonde la uvuli wa mauti, usiogope. Mungu yuko pamoja na wewe. Halafu ninataka nimalizie na maandiko mawili. Kwa nini Mungu ni wa kuaminiwa? Mbali ya kwamba ni mweza yote, yuko kila mahali wakati wote, anajua yote, lakini pia amejitambulisha katika neno lake. Ukisoma katika Hesabu mlango ule wa 23 mstari wa 19, neno la Mungu linasema Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Naona eh? Mungu sio nini? Si binadamu kama mimi au wewe. Tunaweza tukasema uongo sababu ni tuko katika mwili, tunaweza tukagafilika. Unaona? Kwa hiyo anasema Mungu si nani? Si binadamu hata aseme uongo. Hesabu ya 23:19 anasema Mungu si mwanadamu hata aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Unajua maana ya kujuta hapo? Kujuta maana yake kubadilisha ahadi yake. Kwa kama Mungu ameahidi nitakupa hekima, atakupa tu. Unaona? Kujuta. Au kama Mungu amekupa karama fulani, hajuti, yani hasemi oh, nilikosea nabadilisha. Anaendelea kukuamini. Unaona? Anasema Mungu si mwanadamu hata aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, neno la Mungu linauliza. Iwapo amesema hatalitimiliza. Kwa hiyo unakuta ukisimama na hiyo ahadi, hata unaposali, unapoomba, mwambie Mungu, Bwana, mimi naamini hili jambo litatokea. Mbali ya kwamba umeniahidi, wewe pia Mungu ni wa kuaminika, kwa sababu neno lako linasema wewe si mwanadamu hata useme uongo, wala si mwanadamu hata ujutie kwa nini umeniahidi. Ndio maana yake. Na iwapo umesema utatenda, na unapigilia msumari zaidi, unasema na kifungu kingine Yeremia 1:12 inasema ndipo Bwana akaniambia. Umeona hapo alikuwa ni Yeremia, sasa anaona maono, Mungu anaongea naye baada ya kuuliza swali, ndipo Bwana akamwambia, akaniambia, umeona vyema, kwa maana mimi huliangalia neno langu nipate kulitimiza. Kwa hiyo Mungu sio tu anatoa maneno ovyo ovyo au kwenye Biblia au ahadi hivi hivi. No, anatoa na huku anaangalia, anafuatilia ahadi zake. Kwa nini anafuatilia? Anasema ili apate kuzitimiza zitokee. Kwa hiyo usiondoke kabla ya Bwana hajatimiza. Uwe mwaminifu hata kufa, naye atakupa taji ya uzima. Haikusema uwe mwaminifu hata mwaka mmoja au miaka 10. Kuna watu ambao wamekuwa waaminifu. Kuna mama mmoja alikuwa ameugua na akawa hawezi kutembea. Amekaa kitandani akawa anaombea watoto wake watano kwa miaka karibu 6, 7. Ameomba Mungu amfungue aweze kutembea, hakutembea. La ajabu, alipomaliza watoto wake wote walipookoka baada ya kuwaombea, akapona, akatoka kitandani. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu. Anasema yeye si mwanadamu atasema nini? Uongo. Na wala hatoi tu ahadi hivi hivi, anatoa na kufuatilia, aangalie kwamba lile neno linapata kutimiza ile ahadi. Kwa hayo mpendwa, Mungu akubariki. Hadi wakati mwingine tutaongea zaidi. Basi tuzidi kuombeana, na nichukue na fursa hii, wengine wamenishauri pia niwe namaliza na sala, nitafanya hivyo kwa sababu tuko pamoja katika hii familia. Basi hebu nikuombee, funga macho kama hujampa Yesu maisha.